Hola, Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze namna nyingine ambayo Yesu anatambuliwa. Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Hiyo ni kweli ambayo Biblia inaielezea, nami nitajaribu kukuongoza kupitia katika maeneo ambayo yanaongelea ufalme wa Yesu. Lakini kama utangulizi, habari za ufalme wa Yesu au ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu ni ufalme wenye tabia tofauti na falme ambazo tumezizoea, falme za kidunia. Ufalme wa mbinguni, mfalme ni Mungu, mfalme ni Yesu, na anatawala, hatawali watu. Au tuchukulie pale Mungu alipomuumba Adam, alimuumba awe mfalme, yani awe mtawala, lakini alimpa mandate ya vitu vile ambavyo atavitawala. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 unasema, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni, ni mstari wa 28, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanzoni kabisa Mungu alivyomuumba Adam, alimuumba awe mfalme, awe mfalme kwa kumpa mandate ya kutawala, kutiisha na kumiliki na kuijaza nchi. Kwa ile mandate ya kutawala, unaona anavyovitawala, anatawala mazingira yake, anatawala viumbe, ndege wa angani, anatawala samaki wa baharini, anatawala na viumbe vyote, kila kiumbe kitambaacho chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hiyo ndio mandate ambayo Mungu alimpa mtawala wa kwanza wa dunia. Kwanza mtawala manake anamiliki vile anavyovitawala, na vile anavyovitawala vina respond kwake, vinauitikia utawala wake. Ndio utawala wa Yesu. Utawala wa, ndio ufalme ambao Mungu aliukusudia. Of course ndio utawala wa Yesu, ndio ufalme wa Yesu. Lakini dhana ile ya ufalme ilikuja kuwa imepotea sana kiasi kwamba inanibidi niende sasa mpaka kule nyuma ili niweze kutengeneza background nzuri, ili mtu anaposoma sasa ninapoelezea ufalme ambao tumepewa sisi, maana na sisi wenyewe ni wana wa mfalme, sisi ni warithi wa huo ufalme. Sasa tunakwenda kule nyuma kupata background kwamba ni ufalme wa namna gani kwanza. Sio ufalme wa kuwatawala watu, sio ufalme wa kuwagandamiza watu, sio ufalme wa kuwashurutisha watu, na sio ufalme juu ya watu. Ni ufalme juu ya kutawala, kumiliki na kuitiisha nchi, yani mazingira tu yanayokuzunguka, anga, ardhi na maji, mazingira yote ambayo yanamzunguka mtu. Hayo ndiyo mazingira ambayo umepewa wewe kuyatawala kama mfalme, kuyamiliki kama mfalme, kuyatiisha kama mfalme. Naenda haraka, lakini ninachokisema manake tukisema Yesu ni mfalme, ni mfalme, tunaongelea ufalme wake ni huu ambao uliletwa na Mungu kwa mtu pale mwanzo. Rudi tena niongezee kidogo kabla sijaenda kumuongelea ufalme huu wa Yesu na mantiki yake kwa sasa. Nisome tena Mwanzo hiyo sura ya kwanza mstari wa 29 na wa 30 ambayo anasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na chakula cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Ina maana hapa ule ufalme ambao Mungu alimpa Adam haukujumuisha kuwashurutisha wale viumbe wengine. Wale viumbe wengine walikuwa wanakubali kutawaliwa. Kwa hiyo ilikuwa hawaliwi, walikuwa sio chakula cha Adam. Chakula cha Adam, chakula cha wanyama wote waliokuwa juu ya nchi na ndege wa angani. Naona sijaona samaki hapa, lakini chakula cha wote hao ilikuwa ni mimea. Umeshawahi kuona mmea unakula matunda yake wenyewe au majani yake wenyewe? Mmea unalisha, unazaa, unachanua kwa ajili ya viumbe wengine, kwa ajili ya wale ambao walipewa kula mmea. Kwa hiyo ni siri kubwa sana ambayo ndio ukianza kuifuatilia tunaweza tukafika mahali pazuri tunapojifunza habari hizi za Yesu mwana mfalme. Bahati mbaya sasa nimekwenda mbele sana na kuelezea kwamba sisi wenyewe pia tuna hisa katika huo ufalme. Ngoja nirudi tena kwenye mstari wa 26 hapo mwanzo, nikiwa natengeneza msingi wa kipengele hiki. Mungu akasema, na tufanye mtu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tafsiri nyingine inasema na kuitiisha nchi yote pia. Kwa hiyo ufalme hasa ambao ninauongelea, ambao ni ufalme wa Mungu, ambao ni ufalme wa Bwana Yesu, ni wa kutawala mazingira, ni wa kuitawala nchi, kutawala maji, kutawala anga, kutawala mazingira yote ambayo na vitu vyote vinavyoyajaza hayo mazingira ambavyo Mungu aliviumba. Ndiyo siri ya ufalme. Kwa hiyo hata alipokuwepo hapa duniani, Bwana Yesu alipojitambulisha kama mfalme, alikutana na watu wengi waliompinga kwa sababu walikuwa wanamjua mfalme ni nani wakati huo. Yesu alipokuwa akijitambulisha kama mfalme, kulikuwa na mtu anaitwa Kaisari ambaye ndiye alikuwa mfalme. Na ukiangalia katika mashtaka ya Yesu, Yesu alihukumiwa, alishtakiwa, akapatikana kuwa na hatia ya kujiita kwamba yeye ni mfalme. Wayahudi wale waliokuwa wakimshabikia auawe walikuwa wakishabikia kwa kusema kwamba huyu amejifanya kuwa mfalme, na mtu yoyote anayejifanya kuwa mfalme huwa anaenda kinyume na Kaisari. Pale walipokuwa wakitaka Pilato akubaliane nao, maana Pilato alikuwa hakubali. Alikuwa anawaambia hii kesi yenu malizeni nyinyi wenyewe tu kwa sheria yenu. Kwa sheria yao wasingeimaliza. Ndio maana wakamchomekea Pilato kwamba huyu bwana anajiita mfalme huyu. Sasa alikuwa anajiita mfalme wa nini? Na aliulizwa, tutaona hapo mbele. Aliulizwa, wewe ni mfalme? Of course nimeandika kitabu kingine kinaitwa Ufalme wa Mbinguni, kinaelezea kwa undani zaidi ufalme wa Yesu. Kwa hiyo huyu Yesu alivyokuja sasa, ukiangalia background tuliyoiona pale mwanzoni, tumeona kwamba Mungu alivyomuumba mtu mwanzoni, kusudi lake ni huyu mtu awe mfalme wa namna ya kutawala mazingira yake, wanyama wa angani, wanyama waendao juu ya nchi na wote walio juu ya maji. Anatawala majini, kwenye maji, anatawala kwenye maji, anatawala juu ya nchi, anatawala kwenye anga. Ndicho alichokiumba mwanzoni Mungu. Lakini Adamu alipopoteza ile hati ya umiliki wa ufalme na kutawala na kutiisha, mazingira yalimkataa moja kwa moja. Yalianza kumkataa mazingira, maji yakamkataa, anga likamkataa, wanyama wote wakamkataa, wakapingana naye. Kwa nini? Tayari alikwisha kiuka sheria au kanuni ya huu ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni una hati miliki.
Sasa Yesu alipokuja, ishara mojawapo ya kuonyesha kwamba yeye amekuja kuurejesha ule ufalme, ukisoma katika Marko sura ya 4 mstari wa 41 na kurudi nyuma yake kidogo, Yesu alikuwa amelala kwenye mtumbwi ambao ulikuwa umejaa maji. Wale wanafunzi wake walikuwa wakijitahidi kupiga makasia na kutoa maji kwenye mtumbwi, maana upepo ulikuwa mkali sana. Baada ya kushindwa, wakarudi kule kwenye nyuma ya mtumbwi, wanamkuta Yesu amepiga usingizi vizuri kabisa, na bila shaka alikuwa amelala kabisa kwenye maji na ana amani, na ule maji yale hayakumsumbua, na yale makasia makelele hayakumsumbua, na ile tufani haikumtisha. Alikuwa na amani yake kwa sababu anajua kwamba yeye ni mtawala wa maji, mtawala wa viumbe vyote vilivyopo kwenye maji, vilivyopo juu ya nchi kavu na vilivyopo katika anga. Kilichotokea, Yesu akakemea ile tufani. Ile tufani ikanyamaza kimya. Tufani ile ilikuwa ikiwasumbua wanafunzi wake ikanyamaza kimya. Ukisoma katika Yohana anaelezea kwamba na baada ya kukemea pale, ule mtumbwi, kile chombo alichokuwemo kikarushwa, kikafika mara moja, yani kikawa translated kufika ng'ambo ya pili ya bahari. Wale jamaa walivyomuona, walivyoona hilo tukio, walivyoiona hiyo ishara, wakasema huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na bahari vina mtii? Huu upepo na bahari vinamtii kwa sababu yeye ni mfalme, ana asili ya ufalme, na kanuni ya ufalme ni maana yake hivi vyote vinamtii mfalme wao. Kwa hiyo ndo msingi hasa, ndo background ya ufalme wa Yesu. Ufalme wa Yesu ulikuwa sio ufalme dhidi au juu ya watu, hakuja kutawala watu, kwa sababu watu nao wanaweza kuacquire asili ya mfalme. Kila mmoja wetu anaweza kuacquire hiyo asili ya mfalme, akatawala, akamiliki na kuyatiisha mazingira yake. Ndio maana hatawali watu, hawafanywi kuwa watumwa wa mfalme. Ndio maana Mungu alivyokuwa analitreat taifa la Israeli, maana yeye ndo alikuwa mfalme wa Israeli. Lakini wale Israeli walipokuwa utumwani kule Misri, hakukipenda kabisa hicho kitendo, kwa sababu hakumuumba mtu ili awe mtumwa. Utumwa wa Israeli kule Misri ilikuwa ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa na Mungu. Ndiyo maana akawatoa kule utumwani na akawaonya sana kuto kuwaweka watu katika hali ya utumwa, kwa sababu hakupenda, yani asili ya Mungu na kwa wale aliowaumba sio utumwa. Hakumuumba mtu ili awe mtumwa. Alimuumba mtu ili awe mtawala, mmiliki na mtiishaji, ili awe mzalishaji, ili awe aongezeke. Kwa hiyo background hii inatupa msingi wa kuona ufalme wa Yesu ukoje, na pale nitakapokuwa nikianza kuuambukiza ule ufalme wa Yesu kwako wewe na kwangu mimi, tukajua sisi ni wana wa ufalme na ufalme tunaosemea ni wa namna gani, itatusaidia kuelewa hasa mada hii kwa uzuri zaidi. Nitaendelea na kipengele kinachofuata.